Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 kwenye makombe tofauti tofauti, ukiweza kushuhudia Yanga wakiwa na rekodi hiyo. Unafahamu pia sasa hivi wanakuambia kwamba wanalitaka kombe la 28 kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambako takriban kama misimu minne waliweza kulikosa. Sasa hivi wanakuambia kwamba wana jambo lao, ukiweza kushuhudia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa juu kinara kileleni, wakiwa wameacha pointi 8 mpinzani wake, anazungumzia wekundu Msimbazi, Simba Sport Club mnyama. Sasa unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wapo kama kwenye mapumziko kwa sababu ya wekundu wa Msimbazi anashiriki mashindano ya kimataifa kule, na kumekuwepo na gap kubwa ambalo mpaka mechi ya Yanga iweze kufika, basi Yanga wakawa wamepata mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Somalia. Ukiweza kushuhudia mtanange huo ukiweza kupigwa siku hii ya leo pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa hisani kuweza kuchangia foundation ya kijana Ali. Unafahamu kwamba Yanga wamekuwa na jambo lao wakilitangaza muda mrefu kuweza kumchangia Bwana Ali. Sasa mchezo huo ulioanza majira ya saa 1 umeweza kutamatika majira hii ya saa 3 kwa mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1, huku yule mchezaji ambaye alikuwa akiweza kututizama kwa ukubwa kutokana na kutoshindwa kufanya vizuri kwa pakati baada ya kuweza kujiunga na klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia Chico Ushindi, leo hii ameweza kuwafanya wanayanga kutoweka lile kodi ya kuweza kutokufungwa safari hii kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kwenye mashindano mengine ambao wamekuwa wakiweza kushiriki. Sasa Chico Ushindi ameweza kusawazisha na mchezo kuweza kumalizika bao 1-1. Bwana Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, ameweza kufunguka baada ya mchezo kuweza kutamatika dakika 90 za mwamuzi bao 1-1, sare mchezo wa kirafiki. Anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, timu ambayo imejizoelea umaarufu ndani na nje ya Tanzania. Kwa ukubwa wa Yanga sasa hivi sio rahisi kuweza kufungwa, ingawa ni mechi ya kirafiki, lakini hatukwenda kuichukulia poa, na umeweza kushuhudia tumecheza vizuri, nafasi tumetengeneza na zingine tumeweza kupoteza, lakini Yanga ni timu kubwa bado, na kwenye mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara tunaendelea kulitafuta hili kombe mpaka tuweze kufanikisha. Tunashukuru pia kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchangia foundation ya kijana Ali shilingi milioni 15. Hii inadhihirisha ukubwa wa Yanga na inadhihirisha kweli Yanga ni timu ya wananchi. Tunawashukuru wananchi wote ama mashabiki wote ambao wameweza kujitokeza kwenye mchezo huu wa leo. Tujipange kwenye mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC. Unaona bana, hicho ndio alichokisema Bwana Haji Manara baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Yanga dhidi ya timu ya Somalia bao 1-1. Chico Ushindi akiweza kuwatanguliza kwa kuchomoa na kuwa sare ya bao 1-1. Weka maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.